Mabadiliko haya yanatokana na nini hasa?
Ni jumla ya uongozi mzuri, mwalimu mzuri na wachezaji kuwa na discipline ya kuwa sisi wote ni kitu kimoja, ndio imeleta hali kuwa nzuri namna hii, na hii kwa kweli ni faida kwa timu.
Unaiona Yanga ikienda mbele zaidi kwa maana hatua robo fainali?
Mpaka sasa hivi Yanga na pointi 7, jambo ambalo linatoa matumaini makubwa kwa sababu mechi inayokuja ambayo ilifungwa Yanga goli 2 nafikiri bila. Ilikuwa ni mistakes za kujiandaa tu kwa magoli yote yalifungwa kwa set pieces, ambayo mimi nafikiri hapa nyumbani hilo jambo sasa hivi lishapata tiba tayari.
Ukipata nafasi ya kumzungumzia kijana Clement Mzize ambaye anaonekana kama ni future nzuri ya Young Africans, utazungumza neno gani kutokana na namna ambavyo umemuona na umemtathmini?
Anacheza vizuri, ana safari ndefu ya maisha yake ya mpira, anabidi lazima achukue muda huu kukaa na watu wenye utaalamu wa mpira wamsaidie. Hajawa mzuri wa hivyo, lakini ana mategemeo atakuwa mzuri sana. Na tunao wengine wengi ambao nafikiri wanataka wachukue nafasi kama hizo ambayo itatia heshima kubwa sana.
Kuna kijana unamwona anaweza akakanyaga zile nyayo zako pengine kwa mfano Young Africans kwa sasa?
Wengi wapo bwana, wengi wapo kama unavyoona timu inacheza mpaka wapenzi wa mpira wanaona pasi inapopigwa. Ni jambo la faraja, si mimi peke yangu na wenzangu hivyo wanafanya vizuri.
Kibuyu changu kile kilishanipa taarifa ya mechi ya leo toka asubuhi.
Ulitizama? Ulionaje?
Niliona goli tatu, lakini moja imekuwa bahati mbaya. Ndio kama hivyo, tumechukua pointi 3, goli 2 zinatosha, sisi tunaenda zetu robo finali.
Unatoka kimwinyi.
Wakijitahidi robo wanaweza wakafika, wakijitahidi lakini robo wanaweza wakafika.
Kwa nini sio nusu?
Nusu sidhani kama mtani anaweza kutoboa kwa sababu nusu ni hatua nyingine kubwa hiyo. Sio hatua ya lele mama kwa sababu kama michezo hii ya nyuma ashaanza kupoteza poteza, sidhani kama nusu anaweza kutoboa. Ila simuombei mabaya sana, ila adui yako muombee njaa.
Wewe nusu finali.
Mimi sio nusu finali, unanitukana. Mimi ni finali.
Sasa kwa nini wewe ushindi wako kwa goli moja moja ufike finali, mwenzio magoli mawili kwenda juu asifike finali?
Sisi hapa kwa sababu tunacheza klabu bingwa. Kwa hiyo kuna kufungwa na kushinda. Ila sisi tunajihakikishia ushindi kwa sababu tumeshaanzisha ushindani.
Kwa mara nyingine tena watani wenzenu wanawazidi kupokea hela za mama milioni 15 na mara hii milioni 10. Nyie jana mlipokea milioni 5 tu. Huoni kama mtani una jambo la kujifunza kutoka kwa mtani mwenzio?
Kwanza ni muombe mama, maana anatukosea sisi. Sisi anatukosea kutupa milioni 5. Ushindani wetu tunaoshindana ni klabu bingwa na ushindano wanaoshindana ndugu zetu ni shirikisho. Kwa sababu sisi tunapaswa tupewe zaidi ya milioni 5. Sisi jasho letu limetumika vizuri kwa sababu jasho letu ni jasho kubwa pia. Yaani jana sisi tumetoa jasho kubwa na wao wametoa jasho, lakini ni mashindano ambayo ni madogo madogo. Yaani sasa hapa Bongo useme ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Na mpira amecheza mzuri. Kwa nikiongea kimpira, mpira aliocheza Yanga ni mpira mzuri.
Mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Unaona sasa, anachukua milioni 5, mimi nachukua milioni 10. Hii ndio kujitenga. Sasa wewe unataka mtoto mdogo achukue milioni 10 aende akazifanyie nini? Kwa huo ndio tofauti kati ya mtoto atabaki kwa mtoto na mkubwa atabaki kwa mkubwa. Na mimi nilikuwa nakuja kumuuliza Bamako, ulipataje ile sare? Nasema uligonga mzinga wa nyuki. Hakika kwa Mkapa sio mamuno, nitakuja kuonyesha kazi. Unaona nilivyomchangamkia ndani huko. Na mimi nilimueleza kwamba Benjamin Mkapa hii ni sehemu kama ya kuwasikia watu kama hawa. Hapa kuna makaburi mengi, kuna kaburi la Simba, kuna kaburi la Azamu, kuna Kabla ya TP Mazembe, na yeye nilimwambia achague, anataka kukaa ubavuni mwa Simba, anataka kukaa ubavuni mwa Azamu, anataka kukaa ubavuni mwa TP Mazembe, na nilimwambia achague futi kabisa za kuzikwa nazo, futi 2, futi 3, futi 4. Anatokaje kwa mfano? Na kati mimi nilishaona kabisa akimgaragaza TP Mazembe robo finali hii hapa sasa, kasharara yebo na hii sasa robo finali. Sidhani kama kuna mtu bado tena ana maswali tena kwamba Yanga haifuzi robo finali. Bwana, kaubaki robo finali hii hapa. Yeyote anakuja wanipangie Manchester Arsenal, akija hapa baba ninamzika hapa hapa. Acha
Hofu ya wananchi ni kuwaona Yanga wanaenda robo finali. Kwa muda mjawatazama. Kwa Mayele huyu ambaye anatetema kila siku, mnaona mkifika huko.
Bwana Mayele, ukisema kwanza Mayele unakuwa unamkosea, sema Benzema wa Kongo. Unaona bwana? Hata yule alikuwa anamsema kinake nani Msonda. Niliwaambia huyu ni Marcelo kutoka pale Zambia, huyu ni Marcelo mtupu. Hebu angalia ile snake ball alopiga pale, mpaka golikipa mwenyewe anasema huyu jamaa anakuja kama nyoka, anamkabaje huyu? Unaona bwana, lakini sasa kaamua ile vipas akampa Mayele. Mayele akasema lazima tuteteme kwa watoto wa Bamako. Kwa ukizungumzia habari ya sisi tunapiga snake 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 ball, unaona bwana? Tuna snake snake snake, yani snake snake ball, unaona bwana? Sasa tupige vigoli vya kutenga, yani mwendo wa yani watu wanagusa cha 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 cha. Sasa tupige vigoli vya offside kama vya jana. Hizo zinaitwa blockbuster one missile, ukidaka lazima nikuue.
Hapa tupo katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Kama walivyosema, shangwe lilikuwa ni kubwa sana na watu wameweka mwitikio mkubwa sana, na yale walioyatabiri yameweza kutokea. Walitabiri kwamba wataondoka na pointi tatu muhimu na wameweza kuondoka nazo. Walitabiri kwamba wataondoka na magoli matatu, lakini hawajaenda mbali sana, wameondoka na magoli mawili. Asante mtazamaji wa Mafoto Media, endelea kutufuatilia uweze kupata habari kemkem kutoka Mafoto Media.